Karibuni sana kwenye Black Mind Production Media. Naitwa Presenter Nilan ama Dr. Benny. Rais William Samoei Ruto amekumbwa na makubwa sana pale Migori, manake wakati alienda pale kuhutubia watu, kuna jamaa alionekana akitupa kiatu na kumgonga rais kwenye kichwa pale Migori. Polisi wameweza kutoa msako mkubwa sana pale Migori, manake wanasema ni lazima yule jamaa aweze kujulikana ni nani aliweza kutupa ile kiatu, na inaonekana ni kiatu aina ya sharpshooter, yani zile viatu ambazo zinavaliwa na watu kama wamevaa suti. Na rais akiwa pale alikuwa amestuka sana, manake kulikuwa na mstuko mkubwa sana, manake hii ni kitu haijulikani ni kitu ya aina gani kwa rais. Na kuna kipindi iliwahi mtokea rais wa Marekani pale, jamaa akiwa amemtupia pale George W. Bush, na wakamtupia kiatu, na imeweza kumfanyikia Rais William Ruto. Na watu inaweza kuwa ni wako na hatred kwa kiwango gani hiyo ya kusababisha mpaka kumtupia Rais William Samoei Ruto viatu. Na kuna watu wamekuwa wakisema Rais William Samoei Ruto pale ilikuwa ni sawa. Wengine wamesema hiyo kitendo sio kizuri sana, manake huyu ni rais wa taifa na tunamwangalia sana sana. Na wengine pia wameweza kusema kitendo jamaa aliweza kufanya ni kitendo sawa kulingana na maoni ya Wakenya, kulingana na vitu ambazo wamekuwa wakisema rais amekuwa akifanya. Though kitendo kile ambacho kilifanyika pale ama mshukiwa bado anatafuta ajulikane ni nani huyo alikosa adabu kwa rais wetu William Samoei Ruto. Hapa nchini Kenya inaonekana wananchi wako na hasira sana, wako na hasira sana. Huku wengine wakimuita rais wetu William Samoei Ruto Kasongo, wengine wakisema must go, huku wakichant sana sana, na unapata ile hotuba ya rais pale iliweza kukatizwa kiplan plan fulani, manake hata security walikuwa wanasemekana ama wanasema if ingekuwa jamaa alikuwa na nafasi ya kukuwa na kitu kama bunduki angeweza kumwangamiza sana rais wetu William Samoei Ruto. Na maafisa wa polisi wameweza kutoa hotuba na kusema mtu yoyote ambaye ataweza kucheza na Rais William Samoei Ruto atakuwa anapata adhabu kubwa sana na mapata adabu yenyewe. Na wameweza kudumisha na pia kuongezea security sana kwa Rais William Samoei Ruto, na wakasema kitendo kama hicho hakitaweza kurudiwa na mtu yoyote yule hapa nchini Kenya, na kusema security watakuwa tight tight zaidi na zaidi. Na pia ni picha mbaya kwa rais kupigwa na vitu kama vile viatu hapa nchini Kenya ama kwa nchi nyingine tofauti tofauti, na hatujaweza kuona rais ambaye alikuwa anaitwa Uhuru Kenyatta akitupiwa vitu kama vile, hatujaona Kibaki akifanyiwa vitu kama zile, hatujaona Moi akifanyiwa vitu kama zile. But William Samoei Ruto inaonekana watu wameanza kumdisrespect sana kama rais wa Kenya. Na pia Black Mind Production fans tawazidi kuwajulisha, tutajua iwapo inatokea inajulikana ni nani yule ambaye alifanya kile kitendo, tutakuja hapa tukujulishe ni nani alifanya vile, hatua gani amechukuliwa na rais ameongea nini kuhusiana na vitu kama zile. Na pia fans wa Black Mind Production Media tunaomba mtype kwenye comment section mtuambie yule jamaa aliweza kutupia rais wetu William Samoei Ruto viatu, alifanya sawa ama hakufanya sawa. Naitwa Presenter Nilan ama Dr. Benny, nikiwa ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.